Wakati msanii Juma Jux akiendelea kula bata Serengeti, kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao sana kuhusiana na maisha yake ambayo anaishi kule na mrembo ambaye yuko naye na bata analokula na vitu kama hivyo. Maswali ni mengi sana, majibu ni mengi pia, lakini ukweli anao wenyewe Jux. Lakini kumekuwa na watu pia kwenye comment zake wakinyapia nyapia, wakiweza kuongelea vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kule Serengeti ambako Jux yupo. Na mmoja kati ya watu ambao walishindwa kujizuia na kutoa ya moyoni kwenye picha za Jux pamoja na Cyril Kamikaze pamoja na huyo mrembo ni Ben Pol ambaye aliandika, "Kaka, watu tumekuja hapo Serengeti lakini picha zetu hazikuonekana hivi. Sasa tumekosea wapi sisi?" Akimaanisha kwamba picha za Jux na Cyril pamoja na huyo mrembo ni kali sana, tofauti na awamu ambayo wao walienda Serengeti kwenda kula bata na vitu kama hivyo. Lakini kilichonifanya niweze kutengeneza hii video ni comment ya Babu Tale ambaye aliweza kushare kwenye ukurasa wa Instagram wa Jux baada ya Jux kuweza kuweka moja kati ya video ambayo ilikuwa ikimuonyesha kila akiwa ametulia na tazama nje, lakini pia kukawa na mziki fulani ambao unaendelea kwa nyuma, lakini mziki huu hapo uliweza kutafsiriwa tofauti na Babu Tale ambaye aliweza kucomment kwenye sehemu ya comment akaandika, "Sasa hii ngoma ya nyuma kama una misi mtu bwana Juma unanichanganya ujue," akamtagi Juma akimaanisha kwamba hiyo ngoma ambayo unaisikiliza inaonekana au ina mood kama unamisi mtu fulani hivi. Na kutokana na caption hiyo ya Babu Tale watu wakaashumu kwamba inawezekana basi Babu Tale amefikiria kwamba licha ya kwamba Jux yuko na mrembo huko Serengeti, lakini bado amekuwa akiweka ngoma ambazo anamisi VANESSA Mdee. Kwa komenti hii ambayo Babu Tale ameandika inaonekana kwamba alikuwa anamaanisha kwamba Jux anamisi sana VANESSA licha ya kwamba yuko na mtu mwingine huko Serengeti. Licha ya hayo, Jux hajaweza kujibu komenti hiyo hapo ili kuweza kutupa feedback kwamba yeye ameona ni utani au amechukuliaje au atarespond vipi kutokana na komenti hiyo hapo ya Babu Tale. Kwa hiyo endelea kufuatilia Bongo Fasta ili uweze kujua nini kinaendelea na nini kinafuatia kwenye maisha ya mastaa pamoja na watu mbalimbali, na haya yote utayapata baada ya kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kuachia komenti yako hapo chini.